Mitatu tangu nikupoteze mwanaharakati wangu PYS Bomb. Nakukumbuka sana na sitoacha kukukumbuka. Maganga, Inspector Black,
Yes.
mmejipangaje juu ya hili ambalo tunatarajia kulifanya kesho? Mr. Maganga,
Kila kitu tumeweka sawa. Nasubiri sisi kufanya kazi tu.
Inspector Black,
Yes, kila kitu sawa.
unafahamu kwamba wewe ni askari, tunakushirikisha kwenye hii issue.
Yeah.
Tafadhali usitugeuke.
Okay. Haina shida.
Mr. Maganga, vijana wameandaa vizuri.
Tuko sawa, tuko tayari kufanya kazi.
Nimemaliza.
Jambo fande.
Okay, nawapata.
Ndio, tupo eneo la tukio na hawa watu wanaonekana wamejipanga sana. Na hawa jamaa wanaonekana wako ukingoni kumalizia biashara yao. Sasa tunataka tufanye shambulizi la haraka kabla hawa watu hawajaondoka.
Hakikisheni mmewatia nguvuni na ushahidi ubaki kwetu.
Sisi tuko wawili hapa na tunaonekana hawa watu tukiwafuata watatuzidi nguvu. Tunaomba utuongezee nguvu kwa haraka sana.
Okay, taongezea nguvu.
Sawa, sisi tunaanza kushambulia. Sawa.
Hello. Hii biashara ni ngumu sana. Inahitaji ujasiri na ukakamavu wa hali ya juu. Ukinizingua na kupasua kichwa chako.
Na wewe una uhakika na Mungu wako. Muhimu kuwa makini na biashara yako Mr. Maganga. Usinichimbie mikwala.
Ushahidi tunao afande.
Unaona hapa kaka, ukitokea tu hapa unatokea barabarani.
Okay. Samahani lakini dada, naomba unisaidie namba yako ya simu.
Namba simu ya nini?
Huwezi jua mami, si binadamu. Na leo na kesho.
Oa, wasomea nayo.
Sasa simjui. Nyumba nimwelekeze njia na nyumba namba simu.
Leta simu nikupatie namba. Natumia simu nzuri kwa ajili ya kuchukua wake za watu.
Mwenyewe sasa.
Sasa sikiliza, nataka nikufanyie kitu ambacho hata mabrazameni wenzako watajua kwamba nini ambacho wanawake wa watu wanahudumia, afu nyinyi mnataka kuslope, ndio maana yake.
Hii bibi umemuumiza unajua.
Sikia, achana naye huyu boy atondoke.
Ni mama.
Oya wanangu, mimi ujue nimevurugwa afu sielewi mpaka sasa hivi ujue wanangu.
Vipi mwenetu?
Ah, mimi naona udemu ananirushia tu.
Osha vipi sasa ule shemeji yetu huyo?
Ananichora tu, ananichorea nini? Unaona kachana shati nini?
Hivyo eh? Kwa hivyo unajua namuelekeza.
Sasa nimuelekeze cha msingi hapa kama vipi yani mimi aniambie kwa nini kala vyangu afu anani snitch. Basi mbele yenu.
Au vipi?
Kwa mwanamke, mbona ndalongi?
Ndalongi kweli wewe demu wewe ni wewe.
Kwa nini mfanyia hivyo kwa mkubwa? Unamlia vitu kama mkubwa alafu mnamzingua zingua eh?
Simtaki jamani.
Kwa sababu mtaki kwenda kula vitu vyake.
Sijala mimi vitu vyake, nishamwambia simtaki.
Jala wapi? Kwa sababu mimi nakula vyangu nini au sio kwa balo pale uhakika nini fresh chips mayai, chips kuku, chips samaki.
Mwenyewe tunamuonaga, yule mwenyewe namuonaga maana kula, sema ndio hivyo.
Mimi naunga maisha yenyewe. Unajua kitengo pale kwenye kidaraja kile.
Mazingira.
Nimepigana mimi na wauni pale, kunapata virusi kuna mletea afu demo yeye anashusha thamani anachana shati. Sasa atashona nani sasa?
Oya wewe mwanamke.
Yetu chips kuku kwa balo nini chips samaki, chips
Sijala jamani, mimi sijala.
Sema kama mkubwa na nakusikiza swala la moja.
mayai.
Kauli yako moja tu.
Hapa cha msingi kwa sababu yeye mwenyewe akasema mapenzi yawe mwisho.
Unamfanyaje?
Basi na mimi nimuonyeshe mwisho wa mapenzi ukoje, au sio? Nyinyi kama vipi tuishi naye kama Manzese.
Mshikaki au sio? Mtungo.
Kwa roho safi.
Ah, baridi baridi. Sema kama mkubwa, mimi naanza mimi.
Jamani mimi simtaki, kwani mapenzi yanalazimisha?
Umtaki nini ndo wapi?
Na hii ni fundisho kwa waselamavi wote.
Unasema nini wauni? Umeona yule mshikaji yule? Yule mshikaji ndio alompiga Michael juzi aliondoka naye hapa. Ndio yule juzi aliondoka na Michael, ndio wana yule pale yule. Ndio yule pale yule. Ndio yule.
Huwa sifananishwagi.
Yaani sitaki, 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 sitaki kabisa kuamini. Ulichokifanya Maganga ni upuuzi. Eh? Unapoteza kundi kizembe. Kundi linapotea kizembe. Mzigo unapotea kizembe kweli? Una akili.
Mr. Minja, huwezi kuniita mimi mpuuzi.
Ni mpuuzi.
Wewe huwezi kunitusi.
Wewe ni mpuuzi.
Hata huwezi kunitukana. Nitakupasua.
Huwezi kunipasua mimi wewe. Unakosea na kunyosha.
Vipi tunafikia hali hii?
Hebo. Na
Hebu sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Hakuna sababu ya kushikana mashati na kugombana sisi kwa sisi. Hakuna sababu hiyo hata mara moja. Chochote kinachofanyika ni kuangalia tunafanyaje ili kuendelea mbele zaidi.
tumepoteza Boka.
Najua tumepoteza pesa, tumepoteza kila kitu, tumepoteza watu, lakini lazima nikwambieni kitu kimoja. Mimi kuna vijana nimewaona, vijana watatu hatari. Nimeona vijana hatari sana, na wamefanya mambo makubwa. Wamefanya mambo makubwa mbele ya macho yangu, mbele ya macho yangu wamefanya mambo makubwa, na naamini wale vijana tukiwapata, ili kundi litakuwa linatisha kuliko hata kipindi kile ambavyo kilikuwa linatisha. Mr. Ninja,
Sitaki maneno, nataka vitendo.
na naahidi kwamba hawa vijana watafika na utakuja kuona na mtakuja kuniunga mkono. Bwana Maganga, Mr. Ninja, nakwambia hili linawezekana.
Vitendo.
Vipi mwanangu? Eh bwana, mimi naitwa Boka Jeje Siri. Mimi unifahamu lakini mimi nakufahamu. Mimi nilikuwa na shida moja, nilikuwa naomba msaada wako, kampani kubwa nisaidie. Mimi na dadangu unajua ametekwa. Alafu mimi huyu hapa Buda nishaongea naye, nishakubaliana naye, kishakuwa pamoja, anasema yuko pamoja mimi fresh amekubali.
Lengo lako nishalifahamu. Kesho saa 4 tukutane.
Fresh, mimi nashukuru bwana kama umekubali. Nisaidie ndugu yangu. Mambo malipo kila kitu fresh, inaenda fresh.
Makini, umeshaelewa? Kwanza jitambue ni nani. Umeshaelewa? Mimi nimekaa hapo ndani muda mrefu sana. Nimeona watu tu wanakuja ambao siwaelewi katika hii zoni. Umeshaelewa? Wewe umekuja juzi tu hapa mjini. Watu hao urafiki umepata nao lini hapa mjini?
Mjomba, yule jamaa na matatizo.
Matatizo gani?
Nimekuelewa anko.
Umenielewa kivipi? Nieleze kwanza yule ni nani na dhumuni gani, anataka nini kwenye hii zoni? Kwa sababu ni mtaa na una wajumbe na una watu vile vile. Endapo unashinda nyumbani, mimi natoka kwa mambo yangu, sijui unafanya nini hapa nyumbani, umeshaelewa? Lakini leo endapo nimekaa nyumbani, nimeshaona ni physical zako zote kwamba wewe sio mtu mzuri katika huu mtaa. Umeshaelewa bwana? Kumbe unajua kuna watu wakubwa tu ambao wanakuja kuja nao hapa nyumbani, mimi siwaelewi. Nataka unifahamishe wanadhumuni gani na wanataka nini? Na wewe ni nani kwanza jitambue. Babako na mamako kijijini, wewe wamenikabidhi mimi. Una baba una mama, maisha yako mimi ndo naelewa. Utakapopata matatizo wewe utamsumbua nani kwenye huu mji? Na kauli mbiu yetu kwa kwamba kuwa na mwili mkubwa wewe, sio kwamba wewe kuwa na mwili mkubwa ndio kwamba kunafanya matukio ambayo ya ajabu. Mwili wako mkubwa utumie katika faida za kimaendeleo. Rais mwenyewe ameshakataza kwanza kukaa watu kiholela holela tu. Watu kama nyinyi ni watu kwenda kulima. Umeona bwana? Nendeni hata kwa serikali za mtaa bwana, tunataka mtaji. Kuwa makini.
Mabosi, watu wenyewe ndo hao, vijana wenyewe ndo hao. Huyu anaitwa Mnyama Mkali, huyu anaitwa Buda.
Wanaweza kazi hao?
Asilimia zote nawapa uhakika wanaweza.
Kazi zetu ni haramu. Mr. Maganga, calm down.
Tutauana kwa wazee.
Maganga. Vijana, ondoeni hofu. Kaeni tuzungumze. Vijana, nataka kufanya kazi na nyinyi. Mpo tayari?
Sikiza boss, mimi siwezi kufanya hiyo kazi, nishafanya sana kitambo.
Kwa upande wangu niko tayari kufanya kazi ya kuua watu wabaya. Mtu yoyote mwenye dhambi mimi naua.
Kijana, umefanya lakini haikukuletea mafanikio. Mimi nakuahidi mafanikio. Fanya kazi na mimi. Nitakulipa kwenye kila dili tutakayofanya. Amini hilo. Tufanye kazi.
Yaani tuko pamoja.
Maganga,
Mr. Ninja,
uwanja wako.
Kwa hizi sekunde chache nimeona kitu kwa hawa jamaa. Wanafaa tufanye nayo kazi. Lakini nilikuwa na plani.
Ndio.
Lazima turudishe hasara tuliyoipata kwa kazi za nyuma zote.
Wazo zuri. Nakusikiliza. Inspector Black.
Ndio.
Unajua kwa nini sipokei simu yako?
Wala hata sijui.
Ila unakumbuka mara mwisho tulicheza dili gani?
Yes.
Kwa nini umenifelisha?
Wala ikiwa mipango yangu mheshimiwa.
Hakuna sababu na umenifelisha, sio?
Hii ni sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Nikashindwa hata kukupa taarifa na nilishindwa kupiga simu kwa sababu nilikuwa na boss. Na unavyojua sasa hivi kuna mitandao, so wanaweza ka track, mimi ni mtu mkubwa, wanaweza ka track simu yangu afu nikaonekana sio mtu mzuri katika serikali.
Una uhakika?
Yes, na uhakika kabisa.
Unafahamu lakini kama nimeingia losi kupitia wewe, sio?
Yes, samahani kwa hilo.
Unaniahidi nini baada ya hapa?
Mimi nachoahidi tu kuomba uzima, Mungu akitujalia, hakuna litakalotokea zaidi ya hili, kwa sababu sasa hivi nimesettle.
Kauli hiyo takufunga lakini.
Yes.
Ingawa wewe ni polisi. Sawa. Ah, mnyama mkali. Nakuhitaji. Inspector Black.
Yes.
Anaitwa Inspector Black. Inspector Black.
Yes.
Hizi ni chafu zangu mpya.
Okay.
Mnyama mkali anaitwa Buda. Nipo nao.
Okay.
Tunashirikiana naye kikazi. Usihofie.
Nishakufahamu.
Thank you.
Basi mimi na yeye tumemalizana.
Okay. Asante.
Halo? Ndio. Okay, subiri kwanza.
Bosi, umesema ni nani?
Anaitwa Inspector Black. Tunashirikiana naye kwenye kila jambo.
Huyo inspekta wako sio mtu mzuri. Ndiye alikuwa anakufundisha dini nyingi sana. Tambua hilo.
Nakusikiliza Mr. Maganga. Unataka kuniambia nini?
Hawa ni watoto wadogo sana kwetu, na hii plani niliyoitoa, pesa kishaingia katika maya yetu, tunawamaliza tu.
Lakini kama nimewaelewa hivi, nahisi tukiendelea kuwa nao watatuingizia kipato zaidi.
Usiwaamini kivile, kweli nakwambia, lakini tunaweza kupata wengine vile vile.
Nakuelewa sana Maganga.
Mmefanikisha? Mimi nasisitiza muwe makini tu.